Safi kabisa bwana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea salama, weekend yako inaendelea kwa njia iliyo shwari kabisa. Karibu niweze kukufahamisha yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako la Kenya. William Samoei Ruto na nia yake ya kuweza kuhitilafiana na uchaguzi wa mwaka 2027 imeweza kutibuka. Narejelea nini? Mwanzoni wa mwaka huu William Samoei Ruto aliweza kuteua kamati ambayo itakuwa inachagua CHEBUKATI wengine ama itakuwa inateua makamishna wa IEBC wapya, makamishna ambao wanajumulisha CHEBUKATI pamoja na makamishna wengine sita, kwa sababu wanapaswa kuweza kuwa saba. Unanielewa mtazamaji wangu? So William Samoei Ruto akaweza kuteua kikosi, kitu ambacho kiliweza kufanya baba akaweza kuingia barabarani kupingana nacho, akasema kwamba hatuwezi kukuwa na tume ya uchaguzi ambayo itakuja kusimamiwa na watu ambao ni wa serikali. Kwa sababu gani alikuwa anarejelea hivyo? Baba aliweza kusema kwamba iwapo William Samoei Ruto anataka Raila na yeye asije akaunda IEBC yake, aweze kujumulisha watu wa Azimio kipindi cha uteuzi wa makamishena wapya wa IEBC ambao wangechukua nafasi ya Wafula CHEBUKATI pamoja na wale makamishena wengine kama vile Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi, Irene Masit pamoja na wale wengine ambao waliweza kustaafu. William Samoei Ruto akaweza kuleta kichwa, akakataa kabisa hilo haliwezi likafanyika. Baba akaelekea maandamano. Lakini sasa wakakuja wakaelewana, wakaingia kwenye mazungumzo ya bipartisan. Kwenye haya mazungumzo ya bipartisan, sasa hivi William Samoei Ruto ameweza kunyolewa. Ule mchakato wake ambao alikuwa anataka kuja kuchagua makamishena wake aweze kuweka katika tume ya uchaguzi na mipaka, mchakato huo umeweza kusitishwa na badala yake kwenye kamati ya mazungumzo ya maridhiano ya bipartisan wamekwisha elewana kwamba ile kamati ambayo sasa ilikuwa imechaguliwa na William Samoei Ruto kuweza kuwateua makamishena wapya wa IEBC, kamati ile iweze kutupiliwa mbali na badala yake muungano wa Azimio pamoja na serikali ya Kenya Kwanza waweze kushirikiana kuteua ile kamati ambayo itakuwa inaketi chini kuweza kuwateua wale ambao waliweza kutuma barua kuchaguliwa kama chairperson wa IEBC pamoja na makamishena wengine. Je, umeweza kunielewa mpaka hapo kabla hatujaweza kusonga mbele? Sasa hivi habari ambazo zimeweza kutoka kwenye kamati ile ya bipartisan baada ya mara ya kwanza kuweza kukubaliana kufanya nini, kuweza kuunda afisi ya Musalia Mudavadi pamoja na kuweza kuunda afisi ya Raila Odinga, waliweza tena kuweza kurejea kwenye mazungumzo mnamo siku ya Ijumaa na kuweza kuamua kwamba waweze kuunda sasa ile panel ambayo itakuja kuteua makamishena wa IEBC, ambapo mirengo miwili itakuja kushirikiana. Sikiliza. National Dialogue Committee reaches agreement on IEBC selection panel. Yaani wamekwisha kubaliana jinsi ambavyo watakuwa wanawateua makamishena wa IEBC ili pasije pakatokea ile blanda ama yale makosa ambayo yaliweza kutokea kama mwaka 2022 ambapo Wafula CHEBUKATI alikuwa anaegemea upande wa William Samoei Ruto. Na nielewa mtazamaji wangu. The National Dialogue Committee has achieved a consensus on the reconstitution and the reconstructuring of the Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC selection panel, which was among the pending issues for discussion. After days of steering bipartisan talks, discussion on contentious issues, the National Dialogue Committee was back to the Bomas of Kenya on Friday to negotiate pending issues. The key among them was the reconstitution of the Electoral Board IEBC selection panel. Embu Governor Cecily Mbarire and the Minority Leader Opiyo Wandayi, who chaired Friday's selection session, announced that the two sides had reached the truce. Unaona kitu ambacho niliweza kukueleza kwamba Azimio walikuwa wanataka na wao waweze kujumlishwa katika ule mchakato wa kuweza kuteua makamishena wa IEBC ili kipindi ambapo maybe kuna yule ambaye wanaona kwamba William Samoei Ruto ameweza kumpendelea aweze kuingia kwenye IEBC, Azimio wanakataa. Unanielewa? Azimio wanakataa ili yule mtu ambaye hajawahi julikana kabisa aweze kuchaguliwa. Nadhani kuna kipindi fulani, kipindi hichi cha kusikilizwa kwa makamishna pamoja na watu wengine ambao walikuwa na mapendekezo kuelekea kwa bipartisan team, tuliweza kusikia mtu mmoja ambaye anaitwa Churchill aliweza kusema kwamba wanashuku uteuzi wa Wafula Chebukati mnamo mwaka 2017, 16 kuniradhi. Aliweza kusema kwamba Wafula Chebukati kulingana na jinsi ule mjarabu yale maswali ambayo waliweza kupewa waweze kuyajibu, Wafula Chebukati alikuwa namba 5. Na nielewa. Na according to constitution inahitaji kwamba yule ambaye atakuja kuteuliwa akae commission wa IEBC ni the first 3, lakini Chebukati alikuwa namba 5. So wakaweza kutilia dukuduku, mbona the first 3 wakaweza kuachwa, Chebukati ambaye alikuwa namba 5 akaweza kuchaguliwa. Kitu hicho ndicho hichi baba aliweza kusema kwamba lazima mirengo yote iweze kuhusishwa. Unaniona? Iweze kuhusishwa kwenye uteuzi wa makamishena. Vile vile kuna vipengele fulani ambavyo baba aliweza kutaka katika tume ya IEBC viweze kufanyiwa marekebisho, japo baba hakuweza kutuambia ni vipengele vipi. Aliweza kusema kwamba viweze kufanyiwa marekebisho wakiwa ama tume hiyo ikiwa mbioni kuweza kujiandaa kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2023, yani 27 kuniradhi. Maybe baba huenda akapendekeza kwamba kwenye ile tume ya IEBC, maybe, nasema maybe, waweze kutumia electronic kipindi ambapo unapiga kura unapewa ka kompyuta una tick kule ndani, sio kuweza kupewa karatasi una tick alafu ile karatasi maybe karatasi zingine zinaletwa ndani zinajazwa zinakaa nyingi. Maybe baba ataweza kupendekeza kwamba tuweze kupiga kura kipindi ambapo unaelekea kwa polling station unapewa tu kompyuta una tick wale watu ambao unataka. Unanielewa mtazamaji wangu? So hiyo ndio ambaye alikuwa anasema kwamba reconstitution of IEBC. Hayo mimi nimeweza kuyasema maybe, sio baba ameweza kuyasema, lakini kulingana nami nimeweza kusema maybe kwa sababu hadi sasa hivi baba hajaweza kutuambia yale ambayo anataka yaweze kufanyiwa marekebisho katika tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini. And on the torn issue of auditing the results of 2022 general election, the committee opted to tread carefully, only revealing that they will set a proper framework for auditing elections. Unaniona mtazamaji wangu, kuna hili swala ambalo limeweza kuleta mkanganyiko, kuna hili swala ambalo limeweza kuleta mambo na tazwishi katika tume ya uchaguzi na mipaka IEBC pamoja na tume ya bipartisan ya maridhiano ya bipartisan, pamoja nimeweza kuleta uoga fulani katika serikali ya Kenya Kwanza, swala la kuweza kufunguliwa kwa sava. Sasa hivi umeweza kusikia kutoka kwa tume ya maridhiano ya mawiano na maridhiano ya bipartisan, wameweza kusema hivi, wataenda kuketi chini waweze kuelewana jinsi ambavyo watakuja kufungua servers. Maybe wataweza kukubaliana kwamba iwapo watapata ni Raila ambaye aliweza kuibuka mshindi, waache William Samoei Ruto akae kwa mamlaka, lakini Raila Odinga aweze kutafutiwa kiti fulani. Hiyo ndio njia ambayo wameweza kusema kwamba wataenda kuketi waelewane ni jinsi gani watafungua hizo servers ili waweze kuhakikisha kwamba wameleta majibu kabla ya wiki 2 zijazo hazijaweza kukamilika. Unanielewa? Huh? So far, the committee has achieved consensus on several issues ranging from the creation of the office of the official opposition leader and the other of the prime cabinet secretary, the two-third gender rule and on political parties' fidelity. The committee, which has 15 days to finalize its work, will seek parliamentary approval for the extension by another 30 days. Unasikia? Wanataka waweze kuongezewa 30 days ili waweze kuona jinsi ambavyo watafungua server. Hawa watu mimi naona wanataka kutupitisha hivi hivi wasije wakafungua server. By the way, server ndio issue muhimu kabisa kwenye haya mazungumzo ya bipartisan ambayo yanaendelea upande ule. Na nielewe mtazamaji wangu, server ndio issue kubwa kabisa kwenye yale mazungumzo ya bipartisan. By the way, Opiyo Wandayi ambaye alikuwa ni miongoni mwa Wale ambao walikuwa wanasimamia kikao cha siku ya Ijumaa, aliweza kuyasema haya baada ya kuweza kukamilisha mkutano wa siku ya Ijumaa ambapo waliweza kuelewana kwamba sasa mirengo yote miwili itakuwa inahusishwa kwenye uteuzi wa makamishna wa IEBC.
We have come to an agreement that we shall have a reconstitution of the IEBC selection panel. And in this reconstitution, the membership of the IEBC selection panel is going to increase from the present 7 to 9. Of course, encompassing various shades of opinion and interest groups and persons.
Umesikia mtazamaji wangu kwenye hotuba yake Opiyo Wandayi ambaye anatoka kutoka mrengo wa Azimio. By the way, inaonekana kwamba hii reconstitution ambayo baba alikuwa anasema katika tume ya IEBC ni ya kuweza kuongeza makamishna wa IEBC kutoka 7 mpaka 9. Umeweza kusikia Opiyo Wandayi akisema kwamba wale makamishna wataenda kuongezeka kutoka 7 mpaka 9. 7, kuna wale ambao watatu waliweza kufanya nini? Waliweza kumtangaza William Samoei Ruto mshindi na wane wakaweza kukataa ushindi wa William Samoei Ruto. Kwa hivyo walikuwa ni 7. Sasa hivi wataenda kuongezwa mpaka 9. Nadhani mpaka hapo hivyo tumeweza kuelewana. Katika upande mwingine wa issue ya kufunguliwa kwa servers, waliweza kusema kwamba wanataka kwenda kuangalia jinsi ambavyo watakuja kufungua hizi servers. Unanielewa? Cecily Mbarire ambaye ni gavana wa kaunti ya Meru aliweza kusema haya.
We've agreed that we develop a framework on the audit of the electoral process. That is going to be done in the next 2 weeks. And then we will be going into a retreat from the 23rd of this month up to the end of that week, in which retreat we hope that we'll be able to clear on all the issues and come up with a report that we can then present to the relevant persons.
Je, mtazamaji wangu, jinsi ambavyo umeweza kuelewana kwamba mirengo yote miwili iweze kuhusishwa kwenye kuteua ile kamati ambayo itakuja kuteua makamishena wa IEBC, na umeweza kusikia makamishena wale watakuja kuongeza kutoka 7 mpaka 9. Je, jinsi ambavyo sasa mirengo hii miwili itakuja kuhusishwa ndani, wale ambao watakuja kuteuliwa kama makamishena wa IEBC kuweza kusimamia uchaguzi wa mwaka 2027, je, visa vya wizi wa kura vitakuja kupungua? Kwa sababu mrengo wa Kenya Kwanza utakuwa umeshirikishwa kwenye uteuzi wa wale makamishena. Mrengo wa Azimio watakuwa umeshirikishwa kwenye uteuzi wa wale makamishena. Je, wewe unahisi kwamba swala la wizi wa kura mwaka 2027 litakuja kuzikwa kwenye kaburi la sahau? Sema nasi narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.